Hebu leta huyo mtoto, leta huyo mtoto. Huyo mtoto ana shida gani? Leta hapa. Mbona unaona anasukumwa na baba yake? Nasukuma kama mzee mmoja naona anasukuma chini. Ana shida gani huyu mtoto?
Sijajua, maana akimuona baba yake analia kwa uchungu.
Akimuona baba yake huyu.
Ndio.
Yaani kila akimuona baba yake analia.
Ndio, na kumuonyeshea kidole.
Huyu anamnyoshaje kidole babake?
Ndio. Anamuonyeshea hivi.
Anaanza kulia.
Ndio, kwa uchungu. Nimeambiwa na pesa sipewi mpaka ampende.
Ume?
Pesa hato nihudumia mpaka ampende mtoto.
Yaani baba hata kuhudumia wewe.
Ndio, mpaka mtoto ampende.
Mpaka huyu mtoto ampende baba yake.
Ndio.
Makubwa. Hebu mlete hapa, mlete hapa. Duniani kuna mambo. Duniani kuna, ukisikia hapa tunaomba hapa, ukasikia tunaomba, omba. Usione mwingine analia hapo ukasema huyu naye amechanganyikiwa. Mama, njoo mama. Baba wa huyu hampi matumizi mwanamke. Kusudi atapompa ni pale huyu mtoto ampende baba yake. Sasa huyu atamshawishije mtoto? Afanyeje huyu? Kazi ya mwanamke ndio lile inatimia, sijui mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Sasa mtoto atakupendaje? We baba unakuwa mkorofi, unakuwa likorofi. Yaani we baba hivi ni wanaume. Wewe unafika unapiga huyu mtoto huyu bila saaka. Kwa nini na kenyoka sikuone wewe ni adui? Moyo unaongea. Kanaweza kakuona ni adui. Sasa unamnyima matumizi mama. Sitakupa chochote mpaka mtoto atapofanyeje? Unajiuliza hivi vichwa duniani vichwa. Wewe baba si ndio utengeneze urafiki umshawishi huyu mtoto mpendane? Halafu nakwambia hivi, hebu omba Mungu akupe neno. Manake hii ni nguvu ya kuharibu. Yaani unaposikia nasema Mungu nipe neno, niwe na uwezo wa kuharibu, ndio haya. Niwe na uwezo wa kubomoa, ndio hili. Wewe unabomoa lipi? Mungu akupe neno. Uwe na uwezo wa maombi. Huyu mtoto mbona mimi hali? Ila muone babake aanze kulia na kunyoosha kidole. Wewe unafikiri huo ugomvi ndani yake kuna nini? Na ukifuatilia hapo unaweza ukakuta kuna siri kubwa. Mimi nakueleza. Mungu mpaka kufunua hapa, huyu mtoto anasukumwa na mtu.
Krismasi mpaka na leo hajui tunakula nini.
Ameondoka kwa kukimbia mtoto.
Ndio.
Kisa ni mtoto.
Analia.
Akimuona baba yake.
Ndio.
Ndio maana ameamua kuwakimbia.
Ndio. Tunaishia kula kwa watu mpaka tupate tupewe nguo za kufua ndo tupate kula.
Mnaishia kula kwa watu. Kisa mtoto. Akimuona baba amekimbia, analia.
Ampendi. Ndio.
Analia. Mtoto ameamua baba amekimbia. Baba anakimbia, hatoi chochote mpaka wanaanza kula kwa watu. Kisa mtoto. Kisa mtoto. Kuna nini pale? Kuna kitu gani pale? Angekuwa ni wakulialia na mimi angelia. Hana shida, mbona anakuwa rafiki? Kwanza kuipanda madhabahu kumwacha mama yake huko angeogopa. Mbona mtoto anakuwa rafiki? Je, kwa baba uliomzaa? Yesu, naiponya nafsi hii. Huzuni na kuugua ndani ya moyo wake viponyeke. Hata kama kuna balaa lilitokea, kuna mawazo yalitokea kwa wazazi, mawazo mabaya juu ya mtoto huyu, lakini Bwana, naweka upatanisho kati ya mtoto na baba yake. Ulisema kuna uwezekano wa mtoto kumrudia baba yake na baba kurudia mtoto wake.
Hivyo Baba, naweka upatanisho kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Kanisa lipuka kwa sauti sena, iwe hivyo. Hiyo imepita. Nyosha mkono, nyosha mkono, usilie, futa machozi. Imeisha tayari, sawa, tayari hiyo imekuwa. Umeelewa vizuri? Na anarudi Jumapili utakuwa na shuhuda ya kwamba amekuja na mmekaa na matumizi ametolewa na mtoto amembeba. Sema, mtoto huyu anaitwa nani huyu? Adamu. Kumbe wajina wangu. Adamu, shika.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.